Je, umewahi kusikia mama akimkataa mtoto wake wa kumzaa kisa kapata mwanaume tajiri na alijitambulisha kwamba hajawahi kuolewa wala kuzaa? Kama hujawahi kusikia, basi leo nakuletea mkasa huu ambao mwanamama Imelida alimkataa binti yake mchana kweupe na mwishowe binti yake wa kumzaa akaja kuwa mke mwenza na kumpora mama yake mume kabisa. Ni bonge moja la mkasa ambao naamini utatamani usiache kusikiliza. Ni ndani ya kijiji ambacho kilikuwa kinakaliwa na watu wenye maisha ya kawaida mno. Wengi wao walikuwa wakulima wadogo wadogo na wafugaji wadogo wadogo pia. Kwenye moja ya nyumba katika kijiji hicho ulisikika mzozo, huku sauti ya baba mwenye nyumba ikiwa inaonekana kuwa ya juu mno. Nasemaje Imelida? Hapa kwangu sikutaki. Nenda kwa huyo mpuuzi aliyekupatia huo ujauzito. Na wewe mama Imelida, kama unamtetea mwanao basi vile vile na wewe hapa kwangu ondoka. Ilikuwa ni sauti ya baba yake na binti aliyefahamika kwa jina la Imelida. Binti Imelida alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 7. Bahati mbaya, akiwa bado hajamaliza alipata ujauzito ambao ndio uliokuwa chanzo cha baba huyo kugomba na kutaka kumfukuza binti yake nyumbani. Lakini mama Imelida hakukubali kabisa binti yake kuondoka pale nyumbani kisa ujauzito, kwa sababu Imelida ndiye alikuwa mtoto wao wa pekee. Hali hiyo ilifanya kuwe na ugomvi mkubwa kati ya baba na mama. Wawili hao ambao ni wazazi wa Imelida walianza kupigana kutokana na kutoelewana kauli. Muda huo Imelida alikuwa kaketi pembeni anaangalia tu huku machozi yakimtoka. Lakini baada ya Imelida kuona ni kama mama yake anazidiwa, aliamua kuingilia kati kwenye ule ugomvi. Kitu alichokifanya, alienda kuchukua mchi ambao huwa wanatwangia mihogo. Baada ya hapo alimshushia baba yake kichwani. Pale pale baba yule alidondoka chini kama mgomba uliokatwa, wala hakutoa sauti yoyote. Imelida mwanangu, ndio umefanya nini? Mama Imelida akiwa anatetemeka huku akimwangalia mumewe chini, aliongea. Muda huo sauti za majirani zilisikika zikisogea pale nyumbani kutokana na zile kelele walizozisikia. Mama Imelida alichekecha akili haraka haraka. Aliona kitu cha kufanya ni kumwokoa binti yake na janga la kuua. Ule mchi ambao binti yake alikuwa kashika aliuchukua yeye. Basi majirani walipofika pale walikuta kilichotokea kimetokea, na walipomkagua baba Imelida tayari Israel mtoa roho alikuwa kapita naye, yani alikuwa hana uhai tena. Mtendaji wa kijiji alipigiwa simu na kupewa taarifa. Ndani ya dakika chache tu pale kwa kina Imelida watu walikuwa wamejazana, huku mama Imelida na binti yake wakiwa chini ya ulinzi. Ilikuwa ni majira ya kama saa 2 usiku hivi ndio tukio hilo lilitokea. Basi kama tujuavyo, kwenye mkusanyiko kila mtu huongea lake. Wengine walitaka mama yule naye apigwe mpaka kufa. Haiwezekani amuue mumewe alafu yeye awe hai, kama vipi naye apate kipondo. Huyo mama fukunyuku alafu huaga ni mbishi sana. Jamani, tuwe wapole, huenda kaua kwa bahati mbaya. Wewe mama tulia, hakuna kuua kwa bahati mbaya wala cha nini, huyo kadhamiria. Hayo yote yalikuwa ni mabishano baina ya wanakijiji. Muda huo askari walikuwa wanasubiriwa, maana tayari taarifa zilikuwa zimetolewa kituoni. Baada ya lisaa kama 1:30 kupita, askari kutoka makao makuu ya kata walibeba ile maiti na walimchukua mama Imelida na binti Imelida na waliwachukua baadhi ya viongozi wa pale kijijini. Basi siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata, baada ya askari kufanya uchunguzi wao na pia mama Imelida kukubali makosa yake, ilibidi binti Imelida aachiwe huru na kuruhusiwa kwenda kumzika baba yake. Ila mama Imelida alisafirishwa kupelekwa mjini ambako kulikuwa na gereza, na alipelekwa huko kwa ajili ya kusubiri kesi yake mahakamani. Ilikuwa ni machungu mno kwa binti Imelida. Kwanza, alikumbuka siku aliyolazimishwa kufanya mapenzi na mwalimu shuleni kwao. Siku hiyo, Imelida akiwa shuleni majira ya jioni, ikiwa ni siku ya michezo, mwalimu mkuu wa pale shuleni alimwomba Imelida akamsaidia kuosha vyombo kwa sababu mwalimu huyo alikuwa hajaoa bado. Na kweli binti huyo alikubali, maana ilikuwa sio mara ya kwanza wanafunzi kuwasaidia walimu kazi kama zile. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti kwa Imelida, maana baada ya kufika kwa mwalimu mkuu, badala ya kufanya kazi iliyomleta, binti huyo alibebwa mpaka chumbani na mwalimu huyo, na mwishowe alilazimishwa kufanya mapenzi ambapo ndio ilipelekea yeye kupata ujauzito. Imelida alipokumbuka yote hayo, alijikuta anajenga chuki kwa mtoto aliyepo tumboni na kwa mwalimu mkuu pia, maana ni kama ndiyo chanzo cha mambo yote. Basi msiba uliendelea pale nyumbani kwa kina Imelida, lakini ndugu wa marehemu walikuwa wanamwangalia vibaya mno binti Imelida, maana walikuwa wanaona kama binti huyo ndiye alishirikiana na mama yake kumuua kaka yao. Wiki 2 zilipita na msiba uliisha, huku ndugu tu wa marehemu wakisalia pale nyumbani. Imelida, sikiliza, tutahakikisha mama yako anaozea jela na wewe utatafuta pa kwenda. Haiwezekani mkamuua kaka yetu alafu tukawachekea tu. Yalikuwa maneno ya shangazi yake na Imelida. Hata hivyo, Imelida hakujibu lolote na aliona huenda ndiyo hatima yake, maana ni ukweli kwamba yeye ndiye alikuwa kahusika na kifo cha baba yake, japo mama yake ndiye alibeba kesi. Basi siku zilizidi kusogea huku Imelida akiwa anaishi nyumbani kwao kwa masimango mno. Baada ya mwezi mmoja kupita, mama Imelida alipatikana na hatia na alipigwa nyundo ya miaka 30 gerezani kwa kosa la kuua.
Kwa hiyo Imelida alibaki kama yatima hivi, maana hakuna ndugu yoyote ambaye alikuwa anamtambua. Imelida baada ya kuona maisha yanazidi kuwa magumu, aliamua kumfuata mwalimu mkuu na kumwelezea ukweli. Kwanza, mwalimu mkuu aliruka futi 200 juu, yani alimkana Imelida kama hamjui hivi. Imelida, msaada pekee ambao naweza kukupatia ni wewe kwenda kutoa huo ujauzito. Hiyo ndiyo kauli ambayo mwalimu yule alimaliza nayo baada ya kumkataa Imelida. Binti Imelida aliona ni kweli ni bora atoe ule ujauzito, ikiwezekana aendelee na masomo, maana ni mwezi tu ulikuwa umesalia mitihani ya darasa la 7 ifanyike. Lakini huenda Mungu hakupenda ule ujauzito utoke, maana Imelida alijaribu kuutoa ule ujauzito, lakini kilichotokea ni kwamba alinusurika kufa na ujauzito haukutoka. Hali ile ilifanya karibia kijiji kizima kijue kwamba Imelida ana ujauzito na alitaka kuutoa mpaka akanusurika kufa. Na kama tujuavyo, hakuna siri ya watu wawili. Kila mtu pale kijijini alipata tetesi kwamba ule ujauzito wa Imelida ni wa mwalimu mkuu na ndiye aliyefanya mpango wa kuutoa. Kiukweli, kijiji kiliandamana kutaka mwalimu yule achukuliwe hatua, maana hata Imelida alipoitwa kwenye ofisi za kijiji alikubali kwamba ule ujauzito ni wa mwalimu na alibakwa na mwalimu huyo. Kutokana na kwamba ilikuwa ni tabia ya mwalimu huyo kutembea na wanafunzi, wanakijiji waliandamana kutaka mwalimu huyo akamatwe. Mwisho wa siku, mwalimu yule alitoroka pale kijijini na kuacha kazi, maana aliona ule ni msala na alipotelea kusikojulikana. Kwa hiyo, Imelida alijikuta sasa ujauzito wake unabaki bila baba. Maisha ya Imelida yalikuwa magumu na binti huyo aliendelea kukaa pale pale kwao, japo ndio hivyo shangazi zake na baba zake wadogo walikuwa wanamsema mno, huku wakiwa wamempa maelezo kwamba siku mteja akipatikana pale nyumbani wanapauza na yeye atafute pa kwenda, maana kwenye orodha ya ukoo wao hayupo. Basi hatimaye miezi 9 ya kujifungua ilifika na Imelida alijifungua salama kabisa mtoto wa kike. Baadhi ya majirani wenye roho ya utu hawakusita kumsaidia Imelida vitu vidogo vidogo. Ilikuwa kama kumkomoa tu binti Imelida. Ikiwa ni siku ya pili tangu ajifungue, ndugu wa baba yake walikuja kumtimua pale nyumbani wakidai aende kwa baba wa mtoto. Japo baadhi ya wanakijiji walijaribu kuingilia, lakini ubabe ulitumika na wala haikumsaidia Imelida. Binti Imelida alisaidiwa tu na mtu mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa mama yake. Maisha ya Imelida hayakuwa mazuri hata kidogo, kwa sababu hata mama huyo naye alimgeuza Imelida kama kijakazi wake. Kila kazi ilikuwa ni ya Imelida. Siku nazo hazigandi, kwa mateso na manyanyaso, hatimaye miaka 3 ilikatika, Imelida akiwa anaishi kwa mama yule. Ni mara kadhaa mama yule alikuwa akajaribu kumtimua Imelida, lakini binti huyo kwa kuwa alikuwa hana popote pa kwenda, alikatalia kwa mama huyo. Imelida akiwa na binti yake aliyempa jina la Vumilia Am. Baada ya kuona sasa mateso yamemzidia pale kwa mama, Imelida aliamua kuolewa mke wa tatu kwa baba mtu mzima pale kijijini, na Imelida alifanya maamuzi hayo baada ya kuwa baba huyo kamsumbua kwa muda mrefu. Kila mtu alishangaa baba yule kumwoa Imelida kwa sababu baadhi ya watoto wa baba huyo walikuwa wakubwa kuliko Imelida. Kipindi hicho Imelida alikuwa na miaka 16 tu. Japo ndio hivyo, alikuwa na mtoto wa miaka 3 ambaye alimpata akiwa na miaka 13 tu. Kutokana na kwamba Imelida alikuwa ni mtoto mbichi, yule baba alijikuta mahaba yote anahamishia kwa Imelida na kuwasahau wake zake wakubwa. Ndani ya mwaka mmoja tu Imelida alikuwa kanawili kweli, maana asitake nini alikuwa anapewa na baba huyo. Imelida aliona maisha ndiyo yale na ndoa ndiyo ile. Binti wa watu aliridhika kiasi kwamba aliamua kumbebea yule baba ujauzito. Hakuna mtu anayependa furaha yake ipotee au mali yake ichukuliwe kizembe. Wake wakubwa baada ya kuona sasa ni kama Imelida anataka kumchukua mume wao jumla jumla, wawili hao waliungana na kwenda kwa mganga. Hakika Imelida alikipata cha moto. Alikoma kuingilia ndoa za watu. Miezi 2 tu ya ujauzito wa Imelida, ujauzito ule ulitoka huku Imelida akiwa amejifungua vitu vya ajabu, yaani kila aliyeona alibaki kashika kichwa, na hali hiyo ilifanya Imelida kupata ugonjwa wa ajabu. Ndiyo kwanza tupo mwanzo jamani. Je, ugonjwa gani aliupata na ipi hatima ya Imelida na binti yake Vumilia? Imelida alijifungua kitu kama mjusi hivi. Baada ya hapo siku nzima damu zilimtoka. Mwili wa Imelida ulipooza wote, yani alibaki ni mtu wa kitandani tu. Wiki 2 tu zilitosha kuthibitisha kwamba yule baba hakuwa na upendo wa dhati kwa Imelida, bali ni tamaa tu, maana baba yule alichoka kumhudumia Imelida na mwanaye. Na ukichukulia Imelida alikuwa ni mtu wa kitandani tu, yani kila kitu kilikuwa kinaishia kitandani. Kitu alichokifanya baba yule baada ya kuona sasa Imelida amekuwa kama mzigo kwake, alimbeba mzima mzima. Tena usiku alienda kumtua kwa yule mama ambaye alikuwa anaishi na Imelida kabla ya yeye kumwoa. Sauti ya kilio cha mtoto Vumilia ndiyo iliyomwamsha mama mwenye nyumba na kutoka nje kuangalia kuna nini. Japo mama yule alikuwa hataki kuishi na Imelida, lakini kwa hali aliyomuona nayo Imelida, kuna kautu kalimuingia, aliamua kumsaidia. Basi kwa mara nyingine Imelida akiwa mgonjwa wa kulala kitandani, alianza kukaa kwa yule mama. Kiukweli, yule mama pamoja na masimango aliyokuwa anayatoa, Lakini alijitahidi kupambania afya ya Imelida kwa kuwatumia wataalamu mbalimbali, na kweli jitihada zilizaa matunda. Baada ya miezi kama mitatu, Imelida alisimama tena na kuwa mzima. Imelida baada ya kupona, alianza kujishughulisha na vibarua pale kijijini, na hali hiyo ilifanya apate vijipesa vya kujikimu yeye na mwanaye, huku wakiwa bado wanaishi kwa mama yule ambaye alikuwa mjane. Yule baba baada ya kuona Imelida kapona na kaanza kanawili bila aibu, alianza kumtaka tena Imelida. Kipindi hicho Imelida alikuwa na mipango yake kadhaa wa kadhaa kichwani, na alipoona hiyo fursa ya mzee yule kumtaka, aliona ndiyo chansi ya yeye kutimiza anachokihitaji. Bwana Nyobi, kama kweli unanipenda na unataka niwe mkeo tena, kwanza nipe 100,000 keshi. Hilo ndio lilikuwa jibu la Imelida kwenda kwa baba yule. Ni kweli, baba wa watu alivyo na tamaa na udenda wa kumpata mtoto mbichi kwa mara nyingine, baba yule alienda kuuza mbuzi zake kadhaa ambazo alikuwa anafuga na pesa yote aliipeleka kwa Imelida. Baada ya Imelida kuipata pesa hiyo, aliona sasa muda wa yeye kwenda kutafuta maisha mapya umefika. Alfajiri na mapema, mtoto Vumilia akiwa kalala, Imelida aliamka, alijiandaa vyema. Baada ya hapo aliandika barua yake vizuri. Ndani ya barua aliweka pesa kidogo. Baada ya hapo ile barua aliacha mezani na kuondoka. Kulipopambazuka, mama mwenye nyumba yake alishangaa, anaamka anakutana na barua mezani, huku ndani ya barua kukiwa na pesa shilingi 40,000. Mama, samahani kwa kutoroka na kuachia mwanangu Vumilia, naomba umulee, mimi naenda mjini kutafuta maisha, Mungu akijalia nitarudi tena. Hayo ni maneno machache ambayo yalikuwa yapo pale kwenye barua. Baada ya mama yule kuyasoma alitoa bonge la msonyo. Huyu mtoto mpuuzi yani mimi nianze kulea na umri huu? Labda kama siyo mimi. Yule mama baada ya kusonya alichana ile karatasi na kuzishindilia zile pesa kwenye maziwa yake. Muda ule ule Bwana Nyobi, ambaye ndiye alikuwa mume wa Imelida, alifika pale nyumbani akiwa na hasira. Bimoza, ehe, huyo mama Vumi yuko wapi? Maana nimemsubiri tangia jana jioni sijamuona. Baba yule akiwa na hasira aliuliza. Mimi sijui, kwanza huyo mama Vumi hajalala hapa nyumbani, kwani vipi, mlikuwa na ajenda gani naye? Yule mama alijibu na kuuliza, sikiliza, mimi na mama Vumi tumekubaliana kurudiana, na aliniambia ili turudiane nimpatie 100,000. Jana mchana nimempatia keshi 100,000 na tukakubaliana kwamba jioni rasmi anarudi nyumbani, na aliniambia anakuja tu kukusanya vitu vyake. Sasa usiku mzima mimi nimemsubiri hajafika. Mwanaume mate yakiwa yanamtoka alitoa maelezo. Oho, karagabao mwenzako, muda huu tunaongea atakuwa anakula upepo ndani ya basi kwenda mjini na kurudi huku sahau, hata mwanaye kamwacha, sijui atamulea nani. Bimoza akiwa anacheka aliongea, lakini Bwana Nyobi ni kama alikuwa haamini. Aliingia ndani kwa nguvu kumtafuta Imelida, lakini aliambulia kumpata tu mtoto Vumilia. Pumbavu, siku akija kukanyaga hapa kijijini nitamkata vipande vipande. Bwana yule alijiongelesha kwa hasira, lakini ndiyo hivyo, hiyo haikusaidia, ndiyo alikuwa katapeliwa. Mida ya jioni ndani ya jiji la biashara, jiji lenye kila aina ya starehe, jiji lililojaa watu wa kila rangi, anaonekana binti Imelida ndani ya stendi anashuka kwenye basi huku akiwa na kimfuko chake. Ilikuwa mara ya kwanza Imelida kufika mjini, haswa kwenye jiji lililochangamka kama lile. Imelida alikuwa haelewi anaanzia wapi anamalizia wapi. Mfukoni alikuwa na akiba ya shilingi 15,000 tu baada ya pesa zingine kuzitumia kama nauli. Imelida aliona kuna mama anauzauza vyakula pale stendi, basi kwa kuwa alikuwa na njaa, Imelida alienda kununua chakula na 2,000 ilimtoka kwa kile chakula alichokula. Mama, samahani, mimi hapa mjini ni mgeni, nimekuja kutafuta kazi. Imelida ilibidi amwelezee yule mama ukweli, maana aliona kuficha haitomsaidia. Yule mama kwanza alimtazama Imelida kuanzia chini mpaka juu, alafu kimoyomoyo alijisemea kwamba zile ndiyo pesa za bure. Ukiukweli hapa mjini kazi zipo nyingi, ila mpaka uwe na wenyeji. Wewe nenda huko barabarani kaulizie ulizie wenyeji utapata tu, sawa binti? Mama yule aliongea kwa upendo wa kinafiki. Lakini Imelida alipotoka tu pale, mama yule kuna jamaa kama wawili aliwaita. Idi, sikiliza, huu ni mchongo. Mnamuona yule binti? Aisee, yule katoka kijijini na inaonekana ana pesa, na huku hana hata anayemfahamu. Kama kawaida, fanya yenu nusu kwa nusu, tutagawana. Hayo yalikuwa maelezo ya mama muuza chakula pale stendi kwenda kwa vijana hao wawili ambao walikuwa wanaonekana tu ni watu wa madili mjini. Imelida kama alivyoelekezwa alifika barabarani akiwa anaangaza huku na kule ili aone kama kuna mtu anaweza kumuuliza. Ghafla vijana wawili walifika pale na kuanza kumchangamkia kama wanamjua hivi. Imelida aliona ile ndiyo chansi, kama kawaida aliingiza swala lake la kazi. Binti, kazi umepata, ila je, upo tayari kulipwa 200,000 au ni ndogo? Ilikuwa ni kauli ambayo ilifanya macho yamtoke Imelida, yani alikuwa hajawahi kushika 200,000 katika maisha yake, alafu leo hii anaenda kulipwa 200,000 haraka haraka. Imelida alikubali kwenda kulipwa hiyo pesa.
Okay binti, kazi unaenda kuanza leo leo, na kuhusu chakula na mavazi usijali, hapa inabidi tufanye mpango, tuwasiliane na bosi ili tukupeleke. Vipi hapo ulipo unayo shilingi ngapi ili tuweke mafuta kwenye gari tukupeleke? Imelida alikuwa anazidi kuvutwa ngasa, mtoto wa kike bila kuelewa chochote aliropoka pesa alionayo huku akiamini anaenda kupata kazi. Wale vijana wasivyo na huruma walichukua vipesa vyote vya Imelida na kibegi chake pia, wakidai kwamba wanaenda kutia mafuta kwenye gari na lile begi lake wanaenda kulipakiza kwenye gari. Imelida alisubiri siku hiyo pale barabarani mpaka pale sungusungu alipomkuta pale usiku mnene. Imelida alipigwa virungu viwili vitatu na wale sungusungu wakiamini ni wale madada poa wanaojiuza. Imelida alitimua mbio na kupotelea vichochoroni huku asijue hata anakokimbilia. Je, ipi hatma ya binti Imelida ambaye kalivamia jiji? Vipi mtoto wake Vumi kijijini itakuwaje? Ndiyo kwanza hadithi bado haijaanza, bonge moja la mkasa. Imelida alitimua mbio na kupotelea vichochoroni huku asijue hata anakokimbilia. Safari ya Imelida ilienda kuishia kwenye jumba bovu huku akiwa na hema mno kwa kuchoka. Imelida alitulia ndani ya jumba lile bovu mpaka kulipokucha. Asubuhi na mapema, binti aliingia mtaani huku akiwa hana hata senti moja. Kitu alichokuwa anamiliki ni mwili wake na nguo alizovaa basi. Imelida alianza kutembea mtaa kwa mtaa huku akiwa anatafuta kazi. Ilikuwa sio kazi nyepesi kwa Imelida kupata kazi, yani midomo ilimkauka huku njaa nayo ikimtia adabu. Mpaka inafika saa 3 za usiku. Imelida alikuwa hajawahi kupata kazi na matumaini ya kupata kazi alikuwa hayaoni kabisa. Basi Imelida aliendelea kuzurura usiku ule huku akiangaza hata jalala lolote aone kama anaweza kupata hata vyakula vilivyomwagwa. Katika kutembea tembea, ikiwa ni majira ya saa 4 usiku, Imelida alipita sehemu alikutana na wadada wa kutosha wakiwa wamezagaa tu barabarani. Wengi wao walikuwa wamevaa nusu uchi. Kwanza Imelida alibaki kaacha mdomo wazi huku akiwa haelewi ni tukio gani linaendelea pale. Basi Imelida alikuwa anashangaa wale wadada wanavyokimbilia magari yanayofika pale, hata wanaume wanaopita pale. Basi hawakuacha kubinuliwa matako na wale wadada ili watamani. He, kwani hapa kinaendelea nini? Jamani, dunia ya wapi hii watu wanavaa hivyo na hawaogopi? Imelida alikuwa anajiuliza maswali yasiyo na majibu. Kwa kuwa alikuwa hana pa kwenda muda ule, aliona wacha abakie akizunguka zunguka pale pale huku akiwa anaangalia sinema ya wale wadada. Ghafla Imelida akiwa katulia tu pembezoni mwa barabara huku tumbo lake likiunguruma kwa njaa, mara kuna baba mtu mzima kidogo alikuja pale alipokaa. Imelida, mrembo, vipi mpaka asubuhi, bei gani? Yule baba bila hofu wala aibu alimuuliza Imelida. Kwanza Imelida alibaki kaacha mdomo wazi, maana hakuelewa yule baba anazungumzia kitu gani. Sijakuelewa baba, unamaanisha nini? Imelida aliuliza kistaarabu. Kwani wewe hapa si upo kibiashara kutafuta pesa, hujaelewa nini sasa? Yule baba naye aliuliza kwa mshangao. Imelida aliposikia masuala ya pesa ni kama akili ilimruka ukichanganya na njaa alionayo. Ndiyo natafuta pesa, Imelida bila hata kuelewa kipi kinazungumziwa alijibu. Ehe, hadi asubuhi bei gani nikupe? Yule baba aliuliza tena. Yoyote tu ile utakayopendezwa nayo. Imelida akiwa anachekacheka akiamini bahati imemdondokea alijibu. Okay, tuondoke basi. Yule baba alijibu na kuongoza mpaka sehemu aliyokuwa kapaki gari yake. Imelida alikuwa anamfuata tu nyuma pasina kuelewa chochote, japokuwa alikuwa na hofu mno. Gari ile moja kwa moja ilienda kuingia kwenye moja ya hoteli za kifahari.